Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye Baraza Kuu la Ulamaa latengua uamuzi uliovunja ndoa ya Daktari Mwaka. Uamuzi uliotolewa baada ya baraza kukutana kwa dharura na kuamua kuwa ndoa ya Juma Mwaka Juma na Queen Oscar Masanja haijavunjika kwa kuwa kuna malalamiko yaliyopelekwa katika ofisi ya kazi. Taarifa ya baraza inakuja ikiwa siku chache tangu kikao cha kamati ya mashehe wa mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti shehe wa mkoa Hadi Musa Salum kulizia maombi ya Queen kutaka apewe talaka. Kwa mujibu wa kikao cha Sheikh Hadi Musa, ndoa ya Daktari Mwaka ambaye ni mtaalamu wa tiba mbadala na mkewe Queen ilivunjwa Januari 25 mwaka 2023. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye uamuzi umetolewa baada ya baraza kuu kukutana kwa dharura na kuamua kuwa ndoa ya Juma Mwaka na Queen Oscar Masanja haijavunjika kwa kuwa kuna malalamiko yalipelekwa katika ofisi ya kazi. Na taarifa kutoka huko nchini Kenya, hatimaye wanandoa wanaoachana watagawana mali nusu kwa nusu, 50 kwa 50, kila mtu atachukua chake alichonunua. Mahakama ya upeo nchini Kenya Januari 27 mwaka 2023 imetoa uamuzi kuwa wanandoa wanaoachana hawatagawana mali nusu kwa nusu, 50 kwa 50 kama ilivyokuwa hapo awali, bali kila mmoja ataondoka na kitu chake tena alichokinunua mwenyewe na ushahidi kuwa ni mali yake halali. Uamuzi huo unakuja ni marekebisho ya ibara ya 45 kifungu cha 3 ya usawa katika ndoa. Kila mwanandoa atatakiwa kuonyesha mchango wake kwenye mali za familia. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye mahakama ya upeo nchini Kenya Januari 27 imetoa uamuzi kuwa wanandoa wanaoachana watagawana mali nusu kwa nusu, 50 kwa 50 kama ilivyokuwa awali, bali kila mmoja ataondoka na kitu chake alichokinunua, tena kwa kuonyesha ushahidi wa halali kwamba hicho ni kitu chake. Na taarifa kutoka huko nchini Somalia, hatimaye serikali ya Marekani imesema wanajeshi wake wamefanikiwa kumuua Bilal al-Sudani ambaye ni kiongozi wa kikanda wa ISIS pamoja na viongozi wengine waandamizi 10 katika shambulio la kushtukiza. Waziri wa Ulinzi Lloyd Austin amesema Januari 25 mwaka 2023 Rais wa Marekani Joe Biden alitoa agizo kwa jeshi baada ya kushauriana na maafisa wakuu wa ulinzi, ujasusi na usalama ili kufanya shambulio hilo ambalo lilitekelezwa Januari 26 mwaka 2023. Bilal al-Sudani alitajwa kuwa mhusika mkuu katika ufadhili na upanuzi wa kundi la wanamgambo wa Kiislamu la ISIS barani Afrika na kwingineko. Ni taarifa kutoka huko nchini Sudani. Serikali ya Marekani imesema wanajeshi wake wamefanikiwa kumuua Bilal al-Sudani ambaye ni kiongozi wa kikanda na wa ISIS pamoja na viongozi wengine waandamizi 10 katika shambulio la kushtukiza. Na taarifa kutoka huko nchini Ufaransa yamuita nyumbani balozi wake walioko huko nchini Burkina Faso. Hatua hiyo imetangazwa siku moja baada ya Ufaransa kusema itaondoa majeshi yake nchini Burkina Faso Machi mwaka 2023. Kumekuwa na uhusiano duni wa kidemokrasia baina ya mataifa hayo mawili, Burkina Faso na Ufaransa, miaka hivi karibuni, ambapo Burkina Faso inaamini Ufaransa haijawa na nguvu ya kutosha kukabiliana na uasi unaoendelea katika nchi ya Burkina Faso. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.